Kwa sababu kwanza matukio wakati yanatokea yale, hakuna mtu alijua kama kuna tume ya Chande itakuja kuundwa. Kwa hiyo taasisi pekee tuliokuwa tukiitegemea kutekeleza wajibu wake wa kisheria kuhakikisha nchi inatulia, amani inaendelea kutamalaki, ulikuwa ni polisi. Na kwa kufanya hivyo walikuwa na wajibu wa kukamata watu wanaofanya vurugu, wanaofanya mauaji, wanaomwaga damu. Sasa tume ya Chande ya nini kama una jeshi la polisi liko imara, jeshi la polisi liko vizuri? Kwa hiyo sikutegemea kitu chochote mimi kwenye tume ya Jaji Chande.
Okay.
Kwa namna tu hata ilivyoundwa, na nilienda kutoa maoni yangu kwenye tume. Niliwaambia kwamba sikilizeni, nyinyi mnachunguza vurugu wakati tatizo lililoko kwenye jamii linalojadiliwa na linalosababisha vilio sio vurugu. Vurugu zilishashughulikiwa na DPP na DCI. Walishapeleleza wakamata watu ambao walifanya vurugu, wako mahakamani pale Kisutu. Nyinyi nendeni mkapeleleze nani kaua watu. Kama ndio kweli mnataka kufanya hiyo kazi, kapelelezeni nani kaua watu, kwa sababu tunaambiwa watu waliouliwa waliandamana, lakini ukweli ni kwamba waliouliwa sio wote walikuwa wanaandamana. Walikuwepo wamekaa wanaangalia mpira kwenye TV. Wale watu kwa nini waliuliwa? Ndio tunataka majibu hayo. Msituletee majibu ya kitu ambacho si hatubishani. Sisi tumeshakubali haya, wale ambao waliuliwa waliandamana, sawa. Tupeni basi haya, hawa ambao hawajaandamana hawa wamekufa kwa sababu gani? Na nani aliwaua? Wakasema sisi tumeambiwa tukachunguze vurugu. Ndio maana unaona wamekuja na ripoti ambayo haikidhi matakwa na matarajio ya wananchi wengi. Na wao wenyewe hiyo ripoti haijakidhi matakwa yao, ndio maana wakapendekeza iundwe tena tume nyingine. Yaani wao wenyewe hawajaridhika kilichofanyika, walichokifanya. Yaani hawajafanya kitu. Ndio maana mwisho akasema bana, sisi tunapendekeza mheshimiwa, unda tena tume nyingine.